Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Za kupongeza au kusupport juhudi za serikali kwenye kutoa ajira. Tunafahamu kuna ajira za muda zitakazojitokeza, yani temporary employment. Kwa siku hiyo watu watapata nafasi ya kufanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo tunawatia moyo wajasiriamali wenye shughuli mbalimbali pale uwanjani, wanaweza wakafanya shughuli mbalimbali, lakini tutaomba muwasiliane na kamati yetu ya maandalizi ili muweze kujua mpangilio wa pale wa biashara ukoje, wale wenye shughuli mbalimbali za kibiashara. Tunashukuru sana sana kwamba wengi tayari wameshaanza kujitokeza, especially sponsors, lakini bado tunaendelea kupokea sponsors. Na kwa upande wa media tutatoa utaratibu maalum na kwa kupitia uongozi, especially brother Mchopa hapa, manager Mchopa ndio anashughulikia access za media, na hii tutahakikisha this time inakuwa well organized, na vile vile tutakuwa na red carpet kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaweza kurusha vitu mbalimbali katika muda mwafaka na vile vile kuweza kuwajuza Watanzania from the red carpet. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tuburudike kwa pamoja. Nadhani Bwana Mchopa, kama kuna cha zaidi manager,
Kuongezea tu hapo. Kuongezea tu.
Harmonize ataongezea kingine.
Kingine cha kuongezea na cha kimsingi zaidi ambacho ningependa kila mtu aweze kuzingatia ni utaratibu wa tamasha itakavyokuwa. Kama inavyojulikana kwamba tamasha ni Afro East ambayo tunashirikia mziki wa East Africa, tunakutanisha mataifa yote ya East Africa. Lakini sisi wa Tanzania ni mahosti, na maana tuna wahost wao, so lazima wanapofika hapa wajue wapi Bongo Flava ilitokea. So kutakuwa na miziki tofauti tofauti yenye asili ya Kitanzania, na kama nilivyozungumza tamasha lenyewe au kama nembo ya tamasha yenyewe ni Carnival. So Carnival ni kind of different kidogo na matamasha mengine. So pale kutakuwa na ngoma za asili, lakini pia tutajitahidi kuona tunawezaje kuwa na mnanda. Kuna majina makubwa makubwa ya vikundi vya mnanda ambavyo tupo navyo katika maongezi, tusingependa kuvitaja sasa hivi mpaka hapo meneja Mchopa atakaponipa confirmation viko vingapi na vitaperform siku gani. Ni tamasha ambalo litaenda almost 3 days, lakini siku main yenyewe ambayo wasanii wote wataperform itakuwa ni tarehe 5, lakini before tarehe 2 kutakuwa na burudani, ngoma zetu za asili, kwa sababu tutajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wasanii wote wa nje wanafika hapa mapema, at least hata 3 days before, ili waweze kuona tamaduni zetu, ili waweze kuona muziki wetu ulikotokea, waweze kukutana na watu ambao wanaimba mnanda, muziki wa mnanda, lakini pia muziki kama ya taarab na muziki mingine tofauti tofauti, mdumange, unaona bana, na vibao kata. So it's kind of festival. Na kama una biashara yako ndogo ndogo ambayo ungetamani kuuza kama mama ntilie mtaani, unapika zako wali, unapika zako maandazi, tutatengeneza utaratibu mzuri pale nje. Vitakuwa vinauzwa vyakula kuanzia Alhamis, Ijumaa mpaka Jumamosi yenye siku ya event, na hutochajiwa shilingi 10 kipande. Hii ni platform kwa ajili ya kutengeneza faraja, kutengeneza umoja, kutengeneza upendo. So kama wewe unauza machungwa, unauza ubuyu, unauza ice cream, unauza korosho, unauza karanga, mama ntilie, unauza chakula, basi jitahidi jinsi ya kupata utaratibu kutoka kwa manager Chopa hapa ili uweze kusubmit biashara yako pale, uweze na kujitengenezea riziki. Kama alivyosema Boss Jembe kwamba kutakuwa na ajira ambazo zinaweza kuzalishwa za siku hiyo ambazo zitaweza huenda kwa namna moja ama nyingine kumtengenezea kijana wa Kitanzania riziki mbalimbali. So ni carnival itaenda almost 3 days kuanzia Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, siku event, main event ambayo mimi na wasanii wenzangu wote tutaperform. So kama nilivyosema, kama una biashara yako ndogo pia jitokeze. Lakini pia siku yenyewe event Jumamosi, ratiba itaanza mapema mno. Nadhani wasanii tutaanza kuperform kuanzia saa 6 kwa sababu wasanii ni wengi, na kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna list ya wasanii wengine waliobuki tunaenda kuannounce, lakini pia kutakuwa na DJs, lakini pia kutakuwa na watu wa comedy ambao siku hadi siku tutakuwa tuna announce.
Kuna wapo ambao watakuwa wataperform Alhamis, wataperform Ijumaa, kuna watu wataperform Jumamosi, kutegemea na listi itakapopangwa na makubaliano baina yake na uongozi wa Afro East Carnival. So ratiba itaanza main day, ratiba itaanza saa 6 kwa sababu wasanii ni wengi kama nilivyosema mwanzo, mpaka ule muda ambao tutakaohisi kwamba ni sahihi na ni salama zaidi. So nisingependa kuzungumza mengi sana, kama alivyosema boss, milango iko wazi. Mtu yote ambaye anahisi kwamba anaweza kutumia nafasi kutangaza biashara yake jitokeze kuzungumza na team, lakini pia kama alivyosema kwamba kwa mashabiki 1000 wa kwanza wa Konde Music Worldwide watapata tiketi tarehe 15 kwa shilingi 5,000. Baada ya hapo tiketi zitauzwa shilingi 10,000 na zitatoka live kabisa, zitakuwa zinapatikana tarehe 15 mwezi wa pili. So endelea kutufollow, endelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili kuendelea kupata updates zaidi kuhusu Afro East Carnival ambayo inaenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 3 March. So nadhani kwa leo ningependa niishie hapo. Nashukuru sana wote kwa kuja, lakini pia tunashukuru sponsors ambao wamekuwa on board, watu ambao wamekuwa kutupa moyo, media zote ambazo zinatusupport kuwatangazia watu kuhusiana na event. Naomba sana muendelee kufanya hivyo kwa sababu hakuna wasanii, hakuna events bila medias. Tunaomba support yenu, endelea kutusupport, endelea kusupport Konde Music Worldwide, na tunaomba support Afro East Carnival ikawe tamasha kubwa kama lilivyo. Nadhani tutakuwa tumesambaza upendo, lakini pia tutakuwa tumepresent nchi yetu vizuri na kufungua mianya ya nchi zingine kufanya event ambazo zinakutanisha wasanii wote wa East Africa. Thank you so much.
Asante. Basi nadhani tutatoa nafasi kwa ajili ya maswali matatu, na tunaomba maswali haya yahusishe event yenyewe na maswali pia yawe yana mtazamo chanya, yani iwe na vibe, positive vibe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasambaza upendo. Karibuni.
Unasikika?
Nasikika eh?
Eh.
Sawa. Naitwa Vida kutoka Bona TV. Kwanza hongera kwa kitu ambacho umeweza kuja nacho tena, tunaona kwamba unaonesha jinsi gani hujalizika na bado unaendelea kupambana. Lakini pia tunataka tufahamu ni vigezo gani ambavyo umeangalia kwa wasanii ambao umeweza kuwachagua kwenye kanivo yako hii. Lakini pia umezungumza swala la fursa kwa wafanyabiashara. Tunafahamu Konde alikuja na biashara ya kutembeza chakula kwenye gari. Biashara ile imeishia wapi? Je, tutaiona katika kanivo yako hii? Hayo ni maswali yangu mawili.
Ningependa kuanza na kujibu la pili. Nadhani kwa bahati mbaya kufuatilia tu vizuri, haikuwa biashara, ilikuwa ni charity, ilikuwa kinatengenezwa chakula kinagawiwa bure kabisa. Nadhani hiyo kufuatilia vizuri ndugu mwandishi, lakini haikuwa biashara. Nadhani waandishi wengine pia mnaweza kunisaidia. Sasa charity wanasemaga inatakiwa utoe mkono wa kulia, wa kushoto usisikie.